Pia hata kwa mabibi zetu ambao wameishi miaka mingi. Kwa hiyo kuna dawa za asili, wanaambia tumia dawa fulani unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo nimezitumia mimi kikweli.
Mfano wewe labda ulikuwa unasumbuliwa na shida gani ukatumia dawa asili afu mambo yakawa sawa?
Kuna ugonjwa fulani unaitwa ngiri ambao nilishasumbuliwa kidogo, lakini wazee wangu waliniambia tumia dawa fulani, nikatumia nikasikia nipo vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi tangia umetumia hizo mpaka sasa hivi mambo yapo super kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, mimi niseme shukrani sana.
Hamna shida ndugu yangu.
Sawa. Nipo na kijana mwingine hapa pembeni yangu pia naye atakwenda kutoa maoni yake kuhusiana na 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa, dawa hii ambapo tunapita mtaani tunakusanya maoni kwa Watanzania juu ya dawa ya 4A9. Pembeni yangu niko na kijana mwingine ambaye naenda kuzungumza naye hapa kuhusiana na dawa ya 4A9 na tiba asili kwa ujumla. Kijana, habari?
Salama kabisa bro.
Ningependa kufahamu nazungumza na nani?
Unazungumza na Geoffrey Ngalipia.
Wewe ni mkazi wa eneo hili la Kibaoni au ni upo kwa ajili ya shughuli tu hapa?
Mimi kiufupi tuseme ni mgeni lakini nina muda kidogo hapa Kibaoni. Tuseme sasa ni mwenyeji kabisa.
Sawa, tunapozungumzia 4A9, unaelewa nini kuhusiana na 4A9 au unaifahamu vipi 4A9?
4A9 na kwa matangazo nayasikia kwenye redio sijawahi kuiona, lakini kwa matangazo nasikia ni dawa ya asili, ni dawa ya asili ya mitishamba na kazi yake nasikia.
Una kipi sasa cha kumshauri mtaalamu huyu wa tiba hii ya asili, dawa ya 4A9 T.R Msigwa?
T.R Msigwa na mshauri azidi kutembezea hizi dawa, na matatizo yako mengi, watu wengi tunapata matatizo na tunaenda kwa wataalamu mbalimbali, tunaenda hospitali, tuna matatizo mengine hayaponiki hospitali,
Wengine wanaotaka Zambia, Burkina Faso, Botswana, Namibia.
yanatakiwa atibike na dawa za asili. Kwa hiyo namshauri azidi kutusambazia, na kama hivyo mmekuja
Na Morocco. Morocco alishawahi kuandaa tatizo. Morocco alishawahi kuandaa Oya vipi?
kutufanyia interview kama hivyo, kumpa ushauri kwamba azidi kutusambazia dawa, dawa ziwe bora, Wanatanzania wanategemea hizo dawa.
Mbona usalimii? Mambo.
Kuna timu yoyote ambayo ushawahi kuiona ikipita kukusanya maoni kwa Watanzania tofauti na timu ya T.R Msigwa?
I say, tofauti na nyinyi hapana. Yaani hapana, sijawahi kuona kusema ukweli. Sijawahi kuona kweli.